Baada ya muda wa dakika kadhaa, lile jamaa likamwambia, tatizo sio la huku, tatizo ni la kwako. Tatizo gani? Naye anatafakari, Mungu ninayemwabudu ni Mungu aliye Alfa na Omega, mwanzo na nini, kila kitu kiko kwake. Na Bwana amesafiri na mimi kutoka ngazi hii miaka hii kadhaa mpaka niko pale, ashindweje? Nikamwambia, sikiliza, tatizo wewe ni la kwako, maana wewe unamutegemea Mungu anayechelewesha majibu. Unamtegemea huyo anayechelewesha nini? Majibu. Wenzako jana walikuwa kwa mfumo, wamekesha huko, wanapiga zaburi, wanaloga, wanafanya haya na haya, wanafanya kila kitu. Wewe una Mungu anayechelewesha majibu, huyo ndiye wewe unaambatana naye. Na kwa sababu anayesema hayo naye ni mtu wa kanisa, yule binti akasema, nikamuuliza, wewe je, ngazi uliyofikia hapo haikuwa Mungu yule? Akasema, sisi tumeshazoea, tunaenda kote kote kwa Mungu anayewahisha majibu na kwa Mungu anayechelewesha majibu. Huo ni mtazamo. Mungu unayekuabudu hapa wanamuona kama mchelewesha majibu. Mimi nasema kwa jina la Yesu, kwa mujibu wa neno la Bwana, maombi ya mwenye haki hayatapotea kamwe. Kilio chako mama, naomba sikiliza vizuri kwa makini. Nikaomba mwaka wa kwanza, kabla hatujafika mambo yakagoma goma. Tukaenda kwenye mkutano mkubwa zaidi ya huu, maana watu walikuwa zaidi ya 5,000 mahali fulani. Wakati tunamalizia, yule mhubiri akasema maneno yafuatayo: sikilizeni watu wa Mungu, ninasikia msukumo wa ndani kuomba na watu fulani wanaohitaji Bwana wafanyie jambo moja muhimu. Mimi siku hiyo nilikuwa na kora yangu kama mchungaji, nilikuwa nimekosa mahali pa kukaa, viti vimejaa, nilikuwa nyuma kama ile nyumba kule, maana mkutano ni mkubwa. Nikachomoka aliposema karibuni, nilikimbia. Leka mulize mlekwesa maguru to kwa yese elitu tama kugeti ng'ombe yale pekele ya kewali. Huna hata hamu, hata kiu, hata kiu, hata hamu. Hata maombi tunayagonga kwa watu ambao wamefunikwa. Mchungaji wako nani nani hapo, kwa wachungaji mko hapa, hawa kondoo. Na mimi nasimama kwa jina la Yesu, siku moja itokeze shuhuda za kipekee, shuhuda za kipekee ya matendo makubwa ya Bwana wa majeshi, shuhuda za kipekee, shuhuda za kipekee, na kanisa liitike amina. Thibitisha neno lako kwa uhitaji wa mtu huyu. Na nikasema wote tuseme amina. Tukasemaje? Sema kwa sauti nini? Maana yake? Sema kwa sauti basi. Aliwa na leo namuleka kulegeta. Ya? Bayanukula magazeti tuli halafu nyoko hameza wikunje na kwa ton bengwe satakiye nayo. Na mukaka shikaka na lero kwe. Usiojua Kisukuma mtafasirie hapa. Lazima liukuni. Na wewe mama jisweze. Kama baba anakuja, pika mwenyewe, usimwachie au usigani, tengeneza, halafu unampa karibu nini hii, anaanza na wewe umo umo. Sasa wewe mama yakupeleka kiwatu ile shile wakati keteria tuliu. Uha ya kiroro. Sikiliza, namalizia hivi. Narudi kwenye maombi ya mwenye. Halafu nikageuka tena nikasema, nani? Unajua muujiza ukitua unakushangaza. Na mimi naweza, kuna wachungaji hawa na wamama wachungaji, sisi wazazi wenu wa kiroho tunawatabiria Bwana afanye makubwa, Bwana afanye makubwa. Uwe nyota mwanangu, uwe Wewe, kanisa litabarikiwa na huduma itabarikiwa na sisi tutabarikiwa. Ninyi ni mto, ninyi ni mfereji. Ukibarikiwa wewe,